Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama tayari unakuwa umebonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria, Return of Champion. Wameweza kushuhudia kweli mabingwa wameweza kurejea, ukiweza kushuhudia safari yao kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara NBC, ukiweza kushuhudia wakiwa na michezo 8, wakiwa na mabao 12, wakiwa na alama 20, wakishika nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, ukiweza kushuhudia ubora wao pia kwenye kombe la FA, kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, umeweza kushuhudia safari ikianza kwa kishindo kweli kweli, huku Naoza Elitieli Makambo akiweza kuondoka na hat-trick kwenye mchezo huo baada ya kuweza kushinda kwa mabao 4-0, mchezo ambao uliweza kupigwa pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, akiweza kuwakaribisha kikosi kutoka Championship. Hapa nazungumzia EF, ambapo kule wao wanashika namba 2 kwenye Championship. Sasa unafahamu pia maboresho kikosi cha klabu ya Young African yalivyoweza kufanyika msimu uliopita, ndio matokeo ambayo unayaona sasa hivi yamekuwa yanaleta chachu kweli kweli. Sasa baada ya TFF kuweza kutangaza kwamba Disemba 19 ndio kufunguliwa rasmi kwa dirisha la usajili dogo la msimu huu, ukiweza kushuhudia nyota tofauti tofauti wakitoka sehemu tofauti tofauti ndani na nje ya Tanzania kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu kwenye kikosi cha klabu ya Young African. Kama ilivyo kwa matakwa ya kocha mkuu Nasri Nabi, kuna nyota ambao watakaoweza kutemwa ili kuweza kupisha nyota wapya ambao watajiunga na kikosi cha klabu ya Young African msimu huu ili dirisha dogo. Sasa kuna nyota ambaye anaambiwa kwamba soon tu hivi karibuni anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young African, na sio kutoka mbali, ni kutoka kule kule nyumbani. Hapa nazungumzia DRC ya Congo, ambako klabu ya Young African unaweza kusema kama ndo maskani yake, lakini maskani yake ni Tanzania, lakini imekuwa ikiweza kujizoelea nyota kutoka kule Congo. Sasa huyu anaitwa Chiko Ushindi wa Kubanza. Yeye ni kijana kabisa mdogo, amezaliwa Januari 7, 1996, ana umri wa miaka 25, uraia wake ni DR Congo. Unaambiwa kwamba huyu ni winga wa kulia, mshambuliaji kabisa. Nafasi ambayo anacheza ni nafasi ya kulia kule ambako unaweza kushuhudia ubora wake anapokuwa akiweza kucheza, lakini anaweza kucheza pande zote mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Na huyu unaambiwa kabisa ni mchezaji mali halisi ya TP Mazembe. Unaambiwa kwamba ameweza kujiunga na TP Mazembe mnamo mwaka ya 2017 Januari 1. Kwa hiyo unaambiwa kwamba hii sasa hivi inakwenda kuwa mali halisi ya klabu ya Young African, kwa sababu unaambiwa huyu kijana Chiko Ushindi wa Kubanza yeye anakuja ndani ya kikosi cha klabu ya Young African kwa dau la shilingi milioni 300 akiweza kutokea TP Mazembe. Ni winga moja hatari kweli kweli, ikiwa tena bado na umri unaruhusu, unaambiwa anakuja kuweza kuchukua nafasi ya Yacouba Songne ambaye atakuwa nje ya uwanja kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo namba yake isiweze kudolola, pengo lake lisiweze kuonekana, basi Yanga wameweza kufanyia Utaratibu huu wa kuweza kumsogeza Chico Ushindi kwa ajili ya kuweza kupambania nembo ya klabu ya Young Africa. Unakumbuka Yanga wana makombe mawili ambao wanakuwa wanaweza kuyahitaji kwa muhimu zaidi. Hapa nazungumzia kombe hili la Azam Sports Federation Cup na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo wamekuwa wakiweza kulikosa takriban kama misimu minne mfululizo wakilikosa kombe hili. Kwa hiyo Yanga unaambiwa kwamba tayari wako pale DRC ya Kongo kukamilisha taratibu zote ili Chico Ushindi wa Kubanza dirisha hili dogo la usajili lisiweze kupita, yaweze kuwa tayari ameshaweza kuwasili ndani ya viunga vya klabu ya Young Africa. Na baadaye maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, unadhani Chico Ushindi ataleta mabadiliko ambayo Yanga amekuwa akiweza kuyahitaji kama ilivyokuwa msimu uliopita? Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.